وحبيبنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه وخليله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول المولى تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Baada kumhimidi Alhaqu jalla jalaluhu na kumtakia rahma mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ni kuziregesha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah tabaraka wa taala kwa kutuwafikia kwa mara nyingine kupata nafasi ya kuwahi katika moja ya sehemu anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona mja wake, nazo ni sehemu za masajid. Vile vile tuwe ni wingi wa kuhusiana juu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hususan katika siku tukufu ya Ijumaa, siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametunasihi kwamba tufanye wingi wa kumswalia katika siku kama hii, siku ya Ijumaa. Vile vile tujipambe na sifa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametusifu nayo katika Al-Qur'anul Karim alipotuambia kwamba sisi tumekuwa ni khaira umma ukhrijat linnas, ndiyo umma bora uliotolewa kwa watu. Kilichotufanya tukawa ni umma bora ni kwamba tuamrishana mema na tukatazana maovu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma manabii mbalimbali katika umma mbalimbali na wakati mbalimbali. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatuma manabii kuanzia Nabii Allahi Adam, kuanzia mwanzo wa kuumbwa. Mwenyezi Mungu ametuma manabii kwa watu kipindi ambacho kwamba watu walikuwa wahitajia kupata nabii wakati kama ule. Ukiangalia wakati wa Nabii Allahi Adam, amekuwa ni nabii kuelekeza kizazi chake kwamba hakuna anapasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Ukishuka kwa Nabii Allahi Nuh alayhi salam, kipindi watu wamejizatiti katika ibada mbovu mbovu, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Allahi Nuh kwenda kuwaambia kwamba anayetakaniwa kuabudiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mtume wetu, mtume wa mwisho, mtukufu wa daraja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umma kama huu, wakati ambao kwamba watu walikuwa wana haja kubwa Ya kupata nadhir, ya kupata bashir, ya kupata rasul, kumpata mtu ambaye kwamba atawaelekeza katika njia inayofaa, nao ni njia ya kufuata ibada ya Allah tabaraka wa taala na kuacha ibada ya masanamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira yake ni pana, ni ndefu, twaijua. Baada ya mashakili na dhiki alizozipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni mwenye kuwedhea watu, ikawa ni mwenye kuelekeza watu, ikawa ni mwenye kuwapa watu mawaidha kwamba hiki kifuatwe, hiki kisifuatwe. Katika wakati kama huu, zama kama hii, katika umma kama ule, watu wakagawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ikawa ni kundi la waumini, waumini ambao kwamba wameiamini risala, waumini ambao kwamba wamemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waumini ambao kwamba walikuwa wamejitolea kwa hali na mali kuipigania dini ya haki, dini ya tauhid. Kundi la pili ikawa ni kundi la kufar, kundi la makafiri. Wao ikawa washajiweka wazi kwamba sisi hatuitaki risala yako, sisi hatuwezi kuamini kile ulichokuja nacho, sisi hatuwezi kuacha ibada tulopata baba zetu wakifanya, nayo ni ibada ya kuabudu masanamu. Hawa ikawa wamejiweka wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tutakupinga wewe. Ama kundi la tatu ikawa ni munafiqun, ni watu ambao kwamba huja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyuso mbili. Wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waja kwa Mtume na sura kumwonyesha kwamba sisi tuko na wewe, wewe uko na sisi, sisi tutakufuata wewe. Ikawa Mtume kila anachokiongea hupiga kelele pale, sadaqta ya Rasulullah. Wakitoka huelekea wale makafiri kwenda kuambia twamchezea shere tu yule, sisi hatuwezi kumfuata yule, hatuna habari naye. Kwa hivyo wakija huku wawaambia inna ma'akum, wakienda kule wawaambia makafiri, sisi wafanyia wale nini istizai, hatuna habari na wao. Na hakuna watu wagumu kuwajua kuwaelewa kama wanafiki. Mtu mwenye sura mbili huwezi muelewa. Yamethibitika haya katika Al-Qur'anul Karim. Soma katika Suratul Maun. Katika Suratul Maun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia watu sampuli mbili, awazungumzia makafiri na awazungumzia wanafiki. Aya tatu za kwanza Mwenyezi Mungu awazungumzia makafiri, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ama kuanzia fawailun lilmusallin, Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia wanafiki tu kwa takriban aya 4 ndani ya Suratul Maun. Awazungumzia wanafiki tu. Kwa nini makafiri wazungumziwe kwa aya 3, wanafiki wazungumziwe kwa aya 4? Ni ithbati tosha kwamba mnafiki ni mtu huwezi muelewa. Haitoshi, nenda katika Suratul Baqara, ziangalie aya 5 za kwanza. Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia waumini, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna. Tawazungumzia waumini kwa takriban aya 3. Aya 5 zinazofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia makafiri, aya kidogo. Kisha soma Kuanzia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa minan nas, utashuka paka takriban yakadul barqu, takriban aya 13 Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia wanafiki. Kwa hivyo hawa wanafiki ni watu wabaya sana, ni watu ambao kwamba walikuwa wakija kwa mtume kwa sura kwamba sisi tuko na wewe, wakitoka kwenda kwa makafiri wawaambia kwamba sisi twamchezea yule mtume, sisi hatuko na yeye. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, watajiduna sharra nnas, mutawapata shari zaidi ya watu, dhal wajhain, ni watu ambao kwamba wana tabia ya kuwa na sura mbili. Alladhi, ambaye kwamba yati haulai biwajhin wa yati haulai biwajhin, mtu ambaye kwamba huwajilia hawa kwa sura fulani na akitoka akawaendea watu wengine kwa sura fulani. Kwa hivyo hawa wanafiki ikawa huja kwa mtume kwa sura kama hizi, waja kwa mtume, waketi msikitini, wamsikiliza mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitoka pale hawajui mtume anasema nini. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza katika suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu asema, wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lilladhina utul ilm madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, wa minhum, kuna katika hao wanaojiita Waislamu, kuna katika hao wanaokuja misikitini kusikiliza mawaidha, kuna katika hao ambao kwamba huketi wakajifanya kwa kusikiliza, man yastami'u ilaika, hukusikiliza, hatta idha kharaju min indika, wakishatoka pale msikitini, qalu lilladhina utul ilm, hutoka wakaanza kuwauliza wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa elimu, madha qala anifa, hivi huyu mtume kwa yosema nini? Wajua mimi sikumuelewa yale mawaidha, mimi sikusikia, akili yangu ilikuwa mbali, ansema nini pale, azungumzia kitu gani pale? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazungumzia hawa, asema ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hawa ndio wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amepiga muhuri katika nyoyo zao, wattaba'u ahwaahum, na ikawa ni watu ambao kwamba hufuata matamanio yao. Huwa ni vipi watu wakaketi katika hadhara moja, watu wakaketi katika halaka moja, khatibu ni yule yule, anayezungumza ni huyo huyo. Kaifu watu wakitoka, baadhi wamenufaika kwa yale mawaidha na baadhi hawajaelewa khatibu amesema nini, na wakaanza uliza. Wakisikia watu zungumzia khutba ya leo, mashallah imezungumza, uliza kwani alikuwa yasema nini na alikuwa wapi? Huwaje? Yani huwa ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazungumzia katika Qur'an, asema wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u, ukiwa wawalingania wao katika uongofu, ikawa ni maneno ya kielimu, maneno ya kihidaya, mtu hana habari nayo, hataki kuyasikiliza. Ikiwa ni maneno ya kufurahisha furahisha, vichekesho, yuko hadhir. Kimuuliza khatibu leo nitoke gani, yajua chote. Khatibu leo amezungumzia nini hajui. Yuuliza madha qala anifa. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema sifa yao, watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, ni watu ambao kwamba hukete wakakuangalia, lakini kaa hawakuoni, wafanya wakuangalia, lakini ndo yale utasikia mtu akwambia Allah, akili yangu ilikuwa mbali kweli kweli. Turudi katika aya, wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika Wanazuoni wa tafsiri wasema kwamba hii aya iliwateremkia wanafiki. Intabih akhi muslim, masala ya kuketi kusikiliza mawaidha yakakuruka, haya Mwenyezi Mungu ameyazungumzia katika Al-Qur'anul Karim, asema kwamba hii ni tabia ya wanafiki. Tahadhari sana na imani yako. Wanazuoni wasema kwamba aya imewashukia wanafiki wakiwa miongoni mwao ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakiwa miongoni mwao ni Rifaa ibn Tabut, wakiwa miongoni mwao ni Zaid ibn Salit, wakiwa miongoni mwao ni Al-Harith ibn Amri, wakiwa miongoni mwao ni Malik ibn Dukhshum na wengine na wengine, ambao kwamba walikuwa wakiketi katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakitoka huwauliza, qalu lilladhina utul ilm, huwauliza wale ambao kwamba wamepewa elimu, huwauliza wale ambao kwamba walikuwa hadhir katika kusikiliza kinachozungumzwa, wakiwa miongoni mwao kama wanavyosema wanazuoni, wakiwa miongoni mwao ni Abdullah ibn Abbas, wakiwa miongoni mwao ni Abdullah ibn Mas'ud na masahaba wengine, kutoka uliza kwani mtume alikuwa yasema nini? Kisha kina Sayyiduna Ibn Abbas wakaanza kueleza kwamba mtume alikuwa azungumzia hivi, azungumzia hivi, azungumzia hivi, na ili hali ya kuwa wao walikuwa katika kikao kimoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kiongozi wetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hivi sasa hayuko. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia watu ambao kwamba aliwatia maneno na akawapa jina akisema al-ulamau warathatul anbiya, kwamba wenye kujua, wanazuoni, wenye elimu, hawa ndio ambao kwamba wamewarithi manabii. Tofauti yao ni kwamba wao hawana sifa ya unabii, lakini waifanya kazi ile ile ambao kwamba walikuwa wakifanya manabii, nao si kazi nyingine ni al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu. Kwa hiyo yawaje twasikiliza mawaidha, yawaje twasikiliza wanazuoni, yawaje twasikiliza wenye kujua, na yale wanaoyazungumza ikawa hayatuathiri katika maisha yetu hata kidogo. Tumesikiliza mawaidha mangapi? Iko wapi athari katika maisha yetu? Tumesikiliza nyasia ngapi kutoka kwa mashekhe na wanazuoni? Ziko wapi athari za maneno yanayozungumzwa? Wanazuoni wakiwa miongoni mwao Al-Imamu Al-Harawi ameketi akaangalia na akazitafuta asbab, ambao kwamba asbabu kama hizi Al-Imamu Ibn Al-Qayyim akawa ni mwenye kuzikusanya katika kitabu chake takriban asbabi 4 au 5. Tutazungumzia zile ambao kwamba tutajaliwa kuzizungumza kwa dhiki ya wakati. Watuambia katika asbabu ya kwanza ambao kwamba ukishikana nayo utakuwa ni sababu ya kuathirika na kinachozungumzwa, wasema shiddatul iftiqari ila almau'idha, ni mtu kuwa na hamu kubwa kali ya kuyatafakari yale yanayozungumzwa. Wa bilkhilafi, na kwa kinyume chake, ikiwa wewe wajiona kuna watu ambao kwamba huhisi wao wajua, kuna watu ambao kwamba hujihisi kwamba wao hawana haja ya mawaidha, kwa sababu yale yanayozungumzwa pale wao tayari wajua. Yule anayezungumza ana tabia ya kuregelea regelea, sina haja ya mawaidha yake, mimi tayari najua. Tukiwa na tabia kama hii ambayo kwamba ni ugonjwa wa wingi katika sisi Waislamu wa sasa, huhisi kwamba kile kinachozungumzwa sisi ni maalama twakijua.
Wa misdaqu qawli hadha, angalia katika mawaidha ambazo kwamba ni munasabat, ikiwa miongoni mwao hijra, ikiwa miongoni mwao al-Isra'u wal Mi'raj, ikiwa miongoni mwao katika mawaidha ni Qur'an. Iangalie Qur'an, sisi huhisi kwamba mambo ya kawaida tu, hasi mtume alikwenda kapanda kashuka kaenda mbinguni, ni twayajua haya. Sitaki kusikiliza mawaidha mimi. Masala hijra twajua mtume ametoka kafanya, sina haja kusikiliza mawaidha. Qur'ani ni hiyo hiyo. Nani alisema katika takrar, katika kukaririka karirika kitu, katika kuregeleka regeleka kitu hakuna faida? Ikiwa wewe una tabia kama hiyo, hutaki kuregelea regelea, usisome suratul Fatiha katika sala. Amua siku yako uwete madhhabi yako kwamba leo sisome suratul Fatiha mswafu mzima, kila siku suratul Fatiha tu, mimi nishachoka kuregelea, acha nisome sura nyingine. Anzisha madhhabi yako. Kuregeleka regeleka ndiko kuna tabia ya kumjenga mtu imani yake. Wasome waumini katika Al-Qur'anul Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sifa alizowasifu nazo waumini ni kwamba wana tabia ya kusikiliza mara kwa mara, na ikawa ni tabia ya ile Qur'ani ikisomwa na ikisomwa ikawa ni sababu ya kuzidisha imani zao. Mwenyezi Mungu asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, pindi linapotajwa jina la Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, huingia babaiko nyoyo zao, wakafahamu kwamba kumetajwa jina kubwa. Wa idha tuliyat alaihim, kila zinaposomwa mara kwa mara ayatuhu, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, ile Qur'ani huwa na tabia ya kuwazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ikawa ni wenye kutegemea. Soma katika Suratu Tauba aya za mwisho mwisho kwamba hata wanafiki hawa tulikuwa tukiwazungumzia kwamba huingia wakasikiliza mawaidha, wakitoka hawajatoka na chochote, hufahamu kwamba hii Qur'ani huzidisha imani. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana. Ikisomwa Qur'ani wale wanafiki hutoka wakaulizana, ati nani imemzidisha imani? Tusikie Qur'ani yazidisha imani nani? Mwenyezi Mungu asema amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba wameamini, fazadatuhum imanan, ile Qur'ani imewazidishia imani, wa hum yastabshirun. Kwa hiyo masala ya kuregeleka regeleka kitu humjenga mtu imani yake. Kwani ikhwani, ni mara ngapi sisi husikiliza mawaidha msikitini, baadhi yetu yale mawaidha yakatugusa, mtu akatoka kwamba leo bana khatibu amezungumzia masala ya ukweli na faida zake, mimi nitakuwa muongo mpaka lini? Wakati kumbe katika ukweli kuna faida kama hizi, wakati wa kweli wanampaka pepo yao, nitakuwa mrongo mpaka lini? Ukatoka ukaamua acha nibadilike, nianze kuwa mkweli. Tuulizaneni na tutoe jibu la ukweli. Je, kuyafanyia kazi yale mawaidha baada ya ile khutba ukiisikia ni sawasawa baada ya mwezi, baada ya hata wiki, wayafanyia kazi yale mawaidha vile vile ulivyosikia? La. Tabia ya nafsi ni tabia ya kumshukisha mtu chini kila siku. Kadri unavyoshika yale mawaidha, nafsi yako kila siku yazidi kuyaachilia. Nitatoa mfano hadhir kabisa. Ni juzi tu mama yetu Mama Kamaria, Allah yarhamha, alituacha. Baada ya miezi kidogo tukashtuka Kila mtu alishtuka. Baada ya miezi kidogo akafuatiwa juzi tu na mtoto wake wa kiume, Allah yarhamuhu, Walid. Tukashtuka, ni nani kuanzia wiki imeanza aliyatafakari haya kwamba juzi tulikuwa naye kijana mwenzetu, sasa hayuko, ni nani? Nani tangu baada ya kwenda kumzika ndugu yetu kule, nikitoa mfano hadhir tupate kuelewana, ni nani yuwafanyia kazi yale mauti kwamba ni mawaidha? Ikiwa ni yeye, kesho mimi, ni nani? Tushasahau. Na ndo maana kwatakaniwa kukaririke kukaririke haya mawaidha. Nafsi imeshika, ikianza kusahau kutolewe tena mawaidha ya mauti, nafsi kumbuke, ala, miyatakaniwa nijitengeneze, miyatakaniwe niwe na murakaba wa nafsi yangu. Lakini sisi tukiwa na tabia ya kwamba hatutaki kuregeleka regeleka jambo, kusema yule bana kila siku yake ni hayo tu, yuwazungumza nini yule, ukawa wajiamini kwamba wewe wajua kumshinda yule anayezungumza. Ndo maana twatoka katika masajid, twatoka katika jalsa ya mawaidha na hatujaelewa wala hatujaathirika na kile ambacho kwamba khatibu walikuwa wakizungumza. Al-Imamu Al-Harawi aeleza sababu ya pili ambao kwamba huwa ni katika sababu kwa nini sisi hatuathiriki na mawaidha. Sisi husikiliza tukayaacha pale pale msikitini. Asema ukitaka kuathirika na mawaidha, yale mawaidha yakaonekaniwa athari yake katika maisha yako, atuambia alama an aibil wa'idh, ni mtu kuwa na upofu, kuziba macho yake kutokamana na aibu za yule anayezungumza. Lakini sisi huketi tukamwangalia yule anayezungumza, atuambia nini wakati tumuona juzi akikulia hapa? Atuambia nini yule mtoto mdogo? Vijana nao wamwangalia mtu mzima, wasema atatuambia nini yule mzee pale ameketi, hatumuelewi sisi, aboesha tu. Ikawa tumuangalia anayezungumza kwa jicho la kutafuta aibu zake. Baadhi maal asaf huja misikitini kutaka kumsikia yule khatibu akikosea, basi toke sema silisema hana elimu mimi, silisema hayumo yule. Watu waja kutafuta faida, baadhi huja kutafuta nuksana. Tukiwa na tabia ya kuketi na kutafuta aibu za mashekhe, kutafuta aibu za wanaozungumza, wallahi alaikum, tutasikiliza mawaidha ila qiyami saa na haitaonekaniwa athari yoyote katika mawaidha tunaoyasikiliza. Imekuwa siku hizi tumeshika tabia, baadhi ya Waislamu tumeshika tabia za wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala afwan alaikum. Kuna baadhi ya Waislamu, na ni hatari, tuna mambo sisi twashikamana nayo pasina kujua kwamba hizi ni tabia za kinafiki. Siku hizi imekuwa ustadhi, shekhe, alim, mtu yoyote aliyojipamba na vazi la dini, kuna baadhi ya sehemu hatakaniwi kuonekana, na si sehemu za shari, si sehemu za shari, lakini kwa kuwa tu ni ustadhi ufai kuwa hapa. Ameonekaniwa ustadhi sokoni, maskini atembea na mfuko wake wa tomato, ushamwangalia, angalia ustadhi wetu hawa. Sasa ustadhi amekuja ameketi, utoa khutba, fuata hiki usifuate hiki, kwenye akili yako we bana, shikamana na mfuko wako wa tomato, hayo unayozungumza sisi hatuwezi kusikiliza. Imekuwa kuonekaniwa ustadhi sehemu ambayo kwamba si ya haramu, pengine na ahli yake, kwa hata ustadhi siku hizi huja huku, kama ustadhi siku hizi huingia huku, mpa haramu ni sehemu ya maasia. Kinajua hawa yatakana baki msikitini. Habibi, msikitini tu pia sisi. Imekuwa sasa ukishamuona kule ni hoteli fulani na mke wake wameketi, wala ustadhi amekuja ameketi, hukuelekeza katika hidayah. Kwa wapi wewe? Twajuana, tuonana maeneo, na ni maeneo ya halali.
Kwa hivyo tukiwa na tabia ya kuketi kuangalia ama kumwangalia anayetoa mawaidha kwa jicho la aibu, tutasikiliza mawaidha na hatutoathirika nayo. Mwangalie Al-Imam Sufyan ibn Uyayna ambao alikuwa ni katika kibarul ulama wa zama zake, mpaka Al-Imam Shafi'i alimsifu Al-Imam Sufyan ibn Uyayna, na mashekhe wengine na maimamu wakubwa wakubwa wamemsifu Al-Imam Sufyan ibn Uyayna. Al-Imam Shafi'i katika maneno yake asema, ma raaitu ahadan, sema sijawahi kumuona mtu hata mmoja, fihi min alati ilmi, mtu ambaye kwamba amebeba vyombo vya elimu, mtu ambaye kwamba amebeba lulu za elimu, mtu ambaye kwamba elimu yake imetulia. Ma fi Sufyan ibn Uyayna, sijaona mfano wa al-Imam Sufyan ibn Uyayna kwa elimu, sijaona mfano wa mtu yoyote. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna siku moja alielekea katika haji, kuhiji. Alipofika sehemu kama ile, akapatana na bwana mmoja. Yule bwana baada ya kumuona al-Imam Sufyan ibn Uyayna, bwana mwenyewe akiwa akiitwa Muslim ibn al-Khawwas, ni mtu ambaye kwamba alikuwa ana hamu sana ya kumuona al-Imam Sufyan ibn Uyayna. Alipomuona sehemu za sokoni, akamwambia, inni kuntu uhibbu luqiyak, wallahi mimi nilikuwa natamani kukuona, nimepata sifa zako, nimetamani kukuona kwa muda mrefu. Akamwambia, wama kuntu uhibbu an alqaka fi hadha almawdhi'a, lakini sikupendelea kukuona sehemu kama hizi. Yani kama katika nafsi yake, mimi bana, kwa sifa zako nilizosikia kwamba wewe shekhe mkubwa, wewe ni imamu mkubwa, ilikuwa atakaniwa nikuone katika muhadhara, ilikuwa atakaniwa nikuone katika masjid, watema lulu za elimu, wamwaga elimu za kisawasawa, kumbe ninakuona sokoni. Yale tabia za kinafiki. Si ni wale wale wanafiki waliokuwa wakimwona mtume sokoni. Qur'ani yasema, waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kisema huyu nabii gani, mtume gani yuwala chakula? Hafai kula chakula. Ndo hayo hayo. Inkuwa shekhe hafai kuonekana mahali kwenye mgahawa ameketi hula na yeye, hata kana onekana kwenye vibanda vibanda, sehemu dhaifu dhaifu. Wayamshi fil aswaq, tabia za kinafiki. Sema mtume gani huyo atembea katika masoko? Atembee wapi? Ajua bana, atakaniwa ukiwa shekhe usionekaniwe huku bana, onekaniwe kwenye gari yako na dereva wako. Na lao atakuwa ni shekhe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amembariki, haya mtamsema pia, tutamsema. Ona za msikitini zile sadaka za msikitini, ale nani, ale nani, wallahi ale nani. Ni masala kusikitisha, wallahi alaikum. Ikiwa tuwaangalia wanazuoni kwa macho haya, tutaathirika vipi na maneno yao? Kwa hivyo huyu Muslim akamwambia al-Imamu Sufyan kwamba mimi sikutaka nikuone huku bana, wewe kwa taka niwe sehemu kadha wa kadha. Akatoa shairi, kazungumza maneno ya moja katika shuara, akamwambia i'mal bi'ilmi, haya ya kuhusu wewe ifanyie kazi elimu yangu, wala tanzur ila amali, usiangalie vitendo vyangu kwamba mimi nafanya nini. Yanfa'uka ilmi wala yadhurruka taksiri, itakunufaisha wewe elimu yangu, wala upungufu wangu hautokudhuru na chochote. Fuata kile ninachokisema. So umesikia na elimu, umetamani kuniona kwa sababu ya elimu unaosikia. I'mal biilmi, wewe ifanyie kazi ile elimu yangu, wala tanzur ila amali, usiniangalie nafanya nini, usiniangalie niko wapi, usiniangalie natembea na nani, haya kuhusu. Al-Imam Sufyan anamwambia Muslim ibn al-Khawwas, kisha amwambia yanfa'uka ilmi, Ukifuata elimu yangu itakunufaisha, wala yadhuruka taksiri, mapungufu yangu hayakudhuru wewe. Ikiwa wewe wajiona wajua zaidi, pengine kwa sababu umeshikamana na ibada tahajjud nini, mimi swala tano tu, shikamana na elimu yangu, wewe shikamana na yale yako, yangu mimi hayatokudhuru wewe na kitu chochote. Kwa hivyo sisi tukiwa na tabia ya kuketi kuangalia kwamba huyu anayezungumza nani, anaibu gani, yuko vipi, twamjua miaka miwili iliyopita alikuwa hali gani, hayatotunufaisha. Na hii ni siyo manhaji ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha asema, alkalimatu alhikmatu dhalatun ala almu'min. Mtume asema kilma cha hikma ni kilma ambacho kwamba kimepotea katika waumini. Sehemu yoyote ambayo kwamba muumini atapata hikma yazungumziwa, ataipata elimu yazungumziwa, ashikamane nayo. Uislamu atufundisha, angalia elimu, usimwangalie anayezungumza. Angalia kinachozungumzwa, usimuangalie anayefanya nini, anayezungumza. Angalia yule mwendawazimu mmoja aloingia masjid, khatibu amechelewa kuingia, akaipanda mimbar. Ni mtu mwendawazimu, watu wamjua, akazungumza khutba juu ya mimbar, khutba ambayo kwamba wingi wamekubali kwamba ni khutba haitowahi kupotea katika historia. Na ni mtu nani? Mwendawazimu, watu wamjua, azunguka zunguka msikitini, ghafla akapanda mimbar akazungumza, akasema alhamdulillah. Sema kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqakum min ithnaini wa qasamakum qismaini, Mola ambaye kwamba amewaumba kutokamana na viwili na akawagawanya nyinyi katika vigawanyo viwili. Faja'ala minkumul aghniyaa litashkuru waja'ala minkumul fuqaraa litasbiru. Mola ambaye kwamba akajalia katika nyinyi kuna matajiri, litashkuru, wapate kumshukuru Mola tabaraka wa taala. Waja'ala minkumul fuqaraa litasbiru, na akajalia katika nyinyi kuna mafukara ambao kwamba yatakaniwa wawe na subra katika mitihani ya maisha wanayopitia. Kisha sema fama min ghaniyikum shakara wala fuqaraa minkum sabara. Asema hakuna hata tajiri yenu hata mmoja aliyemshukuru Mwenyezi Mungu, wala hakuna maskini fukara mwenye dhiki katika nyinyi mwenye subra kutokamana na anayopitia katika maisha yenu. Wala kabirukum naha anil munkar, wala hakuna hata mtu mkubwa katika nyinyi ambaye kwamba husimama akakataza maovu. Wa qulubukum mamlu'atun bilhiqdi wal karahia, na nyoyo zenu nyinyi, lazima zungumza juu ya mimbar, nyoyo zenu nyinyi zimejaa chuki, zimejaa hasad, zimejaa mambo machafu. Shakawambia la'anakumullahu jamia wa qumu ila salatikum ayyuhal munafiqun. Kwambia Mungu awalaani nyote juu ya mimbar, Mungu awalaani nyote, haya simameni katika sala yenu mje mswali, wanafiki nyinyi. Maneno mafupi, mwenda wazimu, lakini angalia uzito katika maneno, usimuangalie anayezungumza nani. Haya masala yamethubutu pia katika Al-Qur'anul Karim. Muangalie Balqis alokuwa ni malkia wa Saba. Nabiullahi Suleiman alipomtuma Hudhud kwamba ipeleke hii barua ukaibwaje kwao, kisha angalia watafanya nini. Alipoiona ile barua Balqis, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmani arrahim, na yale yaliokuwa yameandikwa pale ndani. Baada ya kusoma akawaambia watu wake, mwaonaje katika hii barua, tufanyeje? Wale wakamjibu wakasema, hata usijali, nahnu ulu quwwa, sisi ni watu ambao kwamba tuna nguvu, Ni watu ambao kwamba tuna mijiguvu ya kisawasawa, jambo nkoko wewe tu, wewe utakavyosema ndo sisi. Dakhalu qaryatan, hakika ya wafalme tabia yao wakiingia katika vitongoji ikawa ni sababu ya kupiganwa katika ile mitaa, ikawa ni sababu ya kuwa na vita katika ile vitongoji. Asema afsaduha, watapaharibu. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na watawafanya wale ambao kwamba ilikuwa ndo wafalme wa sehemu hizo, wale ilikuwa ndo mawaziri wa sehemu hizo, wale ndo walikuwa ni wakubwa wa sehemu hizo, adhilla, watawafanya ndio madhalilifu. Watakuja watakonka ile sehemu, wale waliokuwa wafalme ndo watadhalilishwa zaidi kuliko wale waliokuwa ndo subject wa sehemu kama ile. Kisha angalia, hajaingia katika dini tauhid, hajakubali maneno ya Nabii Allah Suleiman, hajaingia katika dini ya Nabii Allah Suleiman. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimaliza vipi haya maneno. Mwenyezi Mungu asema wakadhalika yaf'alun. Mwenyezi Mungu amekubali kwamba hivyo hivyo anavyosema Balqisi ndo tabia ya wafalme. Ingekuwa huangaliwa anayesema nani, Mwenyezi Mungu asingekubali maneno yake. Lakini Mwenyezi Mungu hayakubali, japokuwa Balqisi hajaingia katika dini tauhid. Tukimalizia mfano mwingine kwamba tusiwe na tabia ya kumwangalia anayezungumza kwa jicho la aibu. Usiwe na tabia ya kumhukumu anayezungumza kwamba atatuambia nini. Sikiliza kinachozungumzwa, kikiwa ni cha faida kwako wewe beba, kikiwa ni cha manufaa kwako wewe kitumie. Usiache jambo la kheri, jambo la hikma, jambo la islah kwako wewe kwa kuangalia nani huyu anayetuambia. Mwangalie Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu katika kisa maarufu tunachokizungumzia mara kwa mara, alipoteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asimamie mali za Waislamu, ikawa huja Ibilisi akaja siku ya kwanza akawateka zile mali wazibeba. Alipomshika akamlalamikia, bana mimi nina dhiki, watoto, familia, akamwachilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipopambauka asubuhi akamuuliza, wewe na yule mfungwa wako wa jana usiku mlimalizana vipi? Sayyidina Abu Huraira kama mwenye kushtuka, Mtume ashajua, Mtume ashaambiwa huyu na Jibril. Mtume akamwambia atarudi. Akamwambia Rasulullah, ameapa harudi. Mtume akamwambia la, atarudi. Ya Rasulullah, atarudi. Na usiku wa pili akarudi ukweli. Aliporudi baada ya kushika maneno yale yale, bana na dhiki niache, wallahi leo tu mara mwisho, wallahi kaapa kweli kweli. Mtume akauliza swali lile lile, imekuwaje? Sema Rasulullah, rudi na ninamshika nikamwacha, ameapa sana nikaingiwa na imani. Mtume akamwambia atarudi. Aliporudi usiku wa tatu, Sayyiduna Abu Huraira kashatiania, leo sikuachi, sema utakavyosema, leo mpaka asubuhi nikupeleke kwa bwana mkubwa, kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Iblis alimwambia nini Abu Huraira? Alimwambia, nitakufundisha maneno ambayo kwamba ukiyasoma maneno kama haya itakuwa ni sababu ya wewe kuwa mbali na mashaitani na maifriti na majini, lakini uniache. Kwa kuwa masahaba ni watu wana raghba ya elimu, watakunifundisha kitu, hewa nifundishe. Akamfundisha Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Akamuachilia. Asubuhi walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kueleza kilichotokea, Mtume alimwambia nini? Alimwambia sadaqaka wa huwa kadhubun, amekwambia ukweli japokuwa yeye muongo. Kwa hivyo sisi tukafunguliwa macho kwamba Ayatul Kursi ni kinga, ni elimu ambayo kwamba tumeitoa kwa nani? Kwa Ibilisi. Mbona Mtume akusema la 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 la, Ibilisi usimsikize kabisa, kwa kuwa anayoyazungumza ni ya ukweli japokuwa ni shetani, lakini yashike. Na tukafundishwa na sisi kwamba tuwe na tabia ya kusoma Ayatul Kursi, elimu ambayo kwamba imetoka kwa nani? Kwa Ibilisi alayhi laana. Kwa hivyo ikhwani, tumesema kwamba ni takriban sababu 4 au 5, lakini naona tumezungumzia mbili na dhiki ya wakati tuliokuwa nayo tutakomea hapa. Lakini tuwe na tabia ya kuathirika na kile ambacho kwamba chazungumzwa, tuwe na tabia Ya kubeba hikma ambazo kwamba twazisikiliza, hususan katika ibada hii tukufu ya Ijumaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa ibada kama hii. Siku ya Ijumaa ni siku ya Waislamu kuketi pamoja, ni siku ya Waislamu kuelekezana kwamba katika siku hizi tumeona twapotea, turudini katika haki. Tumeona matatizo haya, turudini katika haki. Tushikeni njia hii, tusishike njia hii. Tukiwa na tabia ya kuketi na kutaambal, tutaathirika na mawaidha yanayozungumzwa. Tukimalizia katika matatizo yetu sisi, katika sababu ambao kwamba pia hizi Ijumaa zina faida yoyote katika maisha yetu, ni maneno aliyoyasema Mufti wa Syria Al-Sheikh Ahmad Badruddin Al-Hasun, azungumza asema katika mushkil wa Waislamu hivi sasa, sema mushkilatuna, mushkil wetu ni kwamba la na'ti al-jum'ata ibadatan au hubban, sisi hatuiendei Ijumaa, hatuibebi tena Ijumaa kwamba ni ibada, hatuibebi Ijumaa vile atakanoibebwa Ijumaa kwa mapenzi, kwamba ikifika siku ya Ijumaa tufurahi kama walivyokuwa watu wa zamani misikitini, kuanzia asubuhi kuna watu washaketi wasubiri ibada. Sisi hatuna habari. Asema bal natiha ada, sisi siku hizi twaijia Ijumaa ni ada tu. Tumezaliwa tumeona kuna siku ya Ijumaa khatibu panda mimbar akazungumza, ndo yale utaona mtu ulala, khatibu azungumza, mtu afanya nini? Yualala kwenye kila kama we maliza bana, nataka tutoke twende shughuli zetu. Tutaathirika vipi na mawaidha ikiwa tumeacha kuifanya Ijumaa ni ibada, tumeifanya Ijumaa kwamba ni ada? Aqulu ma qad sami'tum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum